Habari, kwa jina anaitwa Lighton Elia Mtafya. Ni mwendelezo wa simulizi yangu kwa yale yaliyonitokea. Safari ilianza, ninakoelekea sipatambui. Nikiwa ndani ya basi nilikuwa ni mtu wa mawazo sana, nikiwa nikiwaza, nikifikiria mambo mengi sana. Ya kuanzia mambo mengi yalikuwa msongo wa mawazo. Nilianza kukumbuka vitu vingi sana. Nikaja nikakumbuka tukio lingine. Tukio lile lilikuwa siku moja nikiwa kijijini, nikiwa mtoto mdogo, tuko kijijini. Walijikusanya wakina mama kwa ajili ya kwenda kutafuta kuni. Lakini wale wakina mama walikuwa mama 6 au 7. Mtoto nilikuwa mimi peke yangu, na mimi ndo alinibebesha yale mapanga. Mashoka alibeba mama mwingine. Tukaanza safari ya kuelekea porini kwenda kutafuta kuni. Tulipofika porini, mimi nilikwenda kukaa sehemu moja, kulikuwa kuna gogo. Wakina mama, kila mama alikuwa aliendelea na shughuli zake kwa ajili ya kutafuta zile kuni. Mimi nikiwa nimekaa kwenye lile gogo, baadaye niliona watu wawili wanakuja, lakini wamevaa mavazi muundo wa madokta. Nikawa najiuliza, hawa watu wanatokea wapi? Yeah, sikutoa taarifa kwa mtu yoyote. Na wakina mama walikuwa busy tu kuendelea kuzikata zile kuni. Mimi nikawa nazidi kuwaangalia wale watu. Walipozidi kusogea baadaye ilibidi niwaambie wale wakina mama. Mamangu ndio alikuwa jirani kuliko wakina mama wote. Nikamwambia mama, kuna watu wanakuja hao hapa. Wakati namwambia, wakina mama wote waligeuka kuangalia sehemu ninayoonyesha mimi. Cha ajabu, baada mimi kueleza vile, kitu nilichojishangaa na kitu cha ajabu, hakuna mama yote aliyeongea chochote zaidi ya kupiga kelele na kuanza kukimbia. Walipokuwa wanakimbia wale wakina mama, ule mshtuko sasa mimi nilipokuja kuangalia wale watu sikuwaona. Wale wakina mama walizidi kukimbia huko wakipiga kelele. Baadaye mimi niliona hapa itakuwa si jambo jema kama wakina mama wamekimbia, alafu na wale watu mimi siwaoni. Nilichokifanya mimi ni kukusanya vifaa vyote tulivyokuwa tumekwenda kutafutia kukatia zile kuni. Kwa hiyo nikakusanya zile shoka na mapanga, nikavifunga pamoja, nikawa safari ya kurudi kuwafuata wale wakina mama. Ilipofika sehemu nimekaribia mji, ndipo nilipoona wakina mama wanakuja wakiwa na baadhi ya wazee. Baada ya kufika mjini, wale wakina mama waliwaomba wazee kwamba kuna mambo yamewapata, lakini wamemwacha mtoto kule ambaye ni mimi. Nilipokutana nao wale wazee waliniona mimi ni mtu mmoja wa ajabu sana, kwa kitendo cha kubeba yale mashoka na zile panga ambazo wakina mama wote walikimbia waliviacha. Wakanishukuru wale wazee na safari moja kwa moja mpaka nyumbani. Lakini usiku ule ule mimi nilimuuliza mama kwamba kwa nini mlikuwa mnakimbia? Mama alichonieleza, mamangu mzazi alichonieleza ni kwamba wale watu wanatuzuia sisi tusikate miti. Kwa kuwa umri wangu ulikuwa ni mdogo, sikuendelea kuifuatilia sana ipo baada ya kuambiwa kwamba wale wanatuzuia tusikate miti. Hayo yalikuwa ni mawazo mimi nikiwa bado niko safarini na kwenda kusikojulikana. Baadaye nikiwa ndani ya lile gari nilianza kukumbuka tena tukio lingine ambalo niliunganisha linalofanana na lile tukio la wale kina mama. Tukio lile nakumbuka siku moja nikiwa baada ya kumaliza darasa la 7 sikuchaguliwa kuendelea na masomo, ila nilifanya mtihani wa chuo cha ufundi na nilichaguliwa kwenda Singida. Sasa siku hiyo mimi sasa nikiwa nimeambiwa kwamba inatakiwa sasa niende Singida, inatakiwa nitoke Mbeya mpaka Iringa na Iringa nichukue gari mpaka Dodoma na Dodoma nichukue tena niunganishe gari mpaka Singida. Lakini kipindi hicho magari yalikuwa yanatembea usiku. Nakumbuka siku hiyo nikiwa ndani ya lile gari nikielekea sasa shuleni Singida, nilikuwa nimekaa siti namba 1 ambayo ilikuwa ni mbele kabisa zile gari aina ya Leyland, ambayo dereva muda wote namwangalia dereva. Na kwa kuwa gari ilikuwa safari ilikuwa ni usiku, alafu sikupenda nilale kutokana na kitu kimoja kwamba nitambue mazingira ya miji, maana nilikuwa sifahamu mazingira ya miji. Nilichokifanya siku hiyo sikulala kwenye lile gari. Lakini tukiwa safarini tulifika eneo moja la msitu wa Sawiri. Na hisi ilikuwa ni kama mida ya saa 8 usiku. Tukiwa kwenye lile pori la Sawiri, ni pori la msitu mkubwa, kulia na kushoto ni pori, katikati tu ndo ambako kuna barabara. Tukiwa katikati ya lile pori tulikutana na sister ambaye alikuwa ni nesi. Amevalia nguo zake, viatu vyeupe, soksi nyeupe, gauni jeupe na kikofia cha juu cheupe. Saa 8 usiku, alafu kwenye pori ule msitu. Yeye akiwa anakuja, sisi tunakwenda. Mimi nilipomuona yule mtu anakuja, nikatupia macho dereva. Baada ya kumwangalia dereva, dereva naye akaniangalia mimi. Sikuongea chochote. Tulizidi, yeye anakuja, sisi tunakwenda. Ilifika sehemu tukapishana naye. Baada ya kupishana, mimi nikamuuliza dereva, dereva, hivi maeneo haya kuna hospitali? Dereva hakunijibu chochote. Aliendelea tu kuendesha lile gari lake. Tukiwa safarini, mwendo ukiwa tunaendelea na ile safari, baadaye kukaanza kupambazuka.
Na baadhi ya abiria wakawa wanaanza kuamka, wale wa kushuka. Mtu amefika sehemu ambayo sehemu yake anashuka, na watu wote kwenye gari waliokuwa wamelala wote wakawa wameshaamka. Ndipo dereva alipokuja kuniambia, kijana yule sio mtu. Mimi nilimuuliza ni nani? Hakujibu, aliendelea tu kuendesha gari lake. Nikaunganisha tukio la watu niliowaona kile kipindi wakina mama wanakimbia, nikaunganisha na huyu, nikapata jibu kwamba kweli wale wanawezekana sio wale, hata wale wa kipindi kile cha wakina mama tukiwa polini walikuwa si watu, lakini hayo yalikuwa ni mawazo. Nakumbuka nikiwa ndani ya gari. Baadaye gari ilikuwa tumefika Iringa mjini. Baada ya kufika Iringa mjini, mimi nikashuka. Niposhuka nikawa najiuliza, hapa nielekee wapi? Niende Dar es Salaam? Maana gari nilikuwa nimepanda ilikuwa inaishia Iringa. Au niende wapi? Niende Dodoma? Baadaye likanijia wazo. Kipindi hicho Geita Mwanza inatamkwa sana kwamba kuna ajira kule. Vyombo vya habari vingi sana vilikuwa vinatangaza kwamba Geita kuna ajira. Wazo likanijia kwamba ni bora niende Geita. Huku wazo linanijia ni bora niende Geita, lakini najiuliza kwamba hii pesa itanifikisha? Nikaja nikapata wazo lingine kwamba inifikishe isinifikishe, lakini nifike Geita. Basi nikiwa pale nikawasikiliza wale wapiga debe, nikaja kuambia wale wa Dodoma, Dodoma, matufika pale ni mchana huo. Nikawa nimepata gari ya kuelekea Dodoma. Bahati nzuri tukawa tumefika Dodoma, lakini tulifika kwa muda ulikuwa umeenda. Tulifika pale usiku. Baada ya kufika Dodoma pale usiku, usafiri wa kutoka pale kuelekea Mwanza haiwezekani. Ilibidi pale nilale. Lakini nikiangalia salio langu kwamba nitakwenda kulala guest haiwezekani. Ndipo nilipomuuliza kijana mmoja kwamba hapa stendi Dodoma naweza mimi nikapata hifadhi ya simu nikalala. Akaniambia unasafiri? Nikamwambia ndio nasafiri. Akaniambia hapa sehemu ya kulala huwezi kupata, labda nenda station ya treni. Station ya treni pale unaweza ukaenda kulala na kesho yake ukaendeleza safari. Nikamuuliza station iko sehemu gani, akanielekeza. Baada ya kunielekeza ile station, kweli mimi nilitoka pale mpaka station. Baada ya kufika pale nikalala usiku ule. Kesho yake saa 11 mimi niko barabara stendi. Nikapata usafiri pale. Lakini usafiri ulikuwa nimepata, ile gari ilikuwa inaishia Nzega. Safari ikaanza kutoka Dodoma kuelekea Nzega. Na mimi malengo yangu nifike Mwanza, Geita. Safari ilianza, nimekwenda na ile safari, Mungu alinisaidia nikawa nimefika mpaka Nzega. Baadaye nilikuja kupata usafiri unaoishia Kakola. Geita hawafiki, kapanda lile gari. Nikiwa ndani ya lile gari, pesa yangu hapo tayari imeshafika sehemu, nimeishiwa salio, nibakiwa na pesa kidogo sana. Nikawa najiuliza kwa pesa niliyobakiwa nayo hii itafika Geita? Kimawazo mengine yananijia kwamba popote nitakapofikia sio mbaya. Basi tulikwenda mpaka Kakola. Baada ya kushuka Kakola, salio langu ndio linazidi kuishiwa kabisa, pesa sina. Lakini baada ya kuwaomba wale watu walikubaliwa, nikalipa nauli ya kutoka pale Kakola mpaka Geita. Wakati huo nalipa nauli, mfukoni nimebakiwa na shilingi 350. Lakini tukiwa ndani ya safari sasa tunaelekea Geita, mfukoni nimebakiwa na shilingi 350. Yaanza kuja mawazo mazito sana, nikawa natamani gari linapokwenda, nikawa natamani kwamba hii gari ianguke ili niwasachi abiria pesa walizonazo ili angalau nipate salio. Lakini nalo gari likawa lianguki. Safari ikawa inaelekea, mimi huku mawazo yangu natamani gari ianguke ili nipate chochote, lakini gari likawa alianguki mpaka nilikuwa nimefika Geita. Baada ya kufika Geita, nilifika Geita ni jioni. Nimefika Geita mazingira sasa kwamba hapa nitafikia kwa nani, ikawa ni ngumu. Baadaye likanijia wazo kwamba ili nipate msaada niende sehemu za vilabu vya pombe za kienyeji. Nilifanikiwa mpaka nikaelekezwa kwamba nenda sehemu moja inaitwa Miti Mirefu. Nilitoka pale stendi moja kwa moja mpaka Miti Mirefu. Baada ya kufika Miti Mirefu, nilipoingia kwenye kile kilabu nikaagiza pombe. Kwanza nilipoangalia tu pombe wanazotumia ni pombe ambazo mimi sijawahi ziona. Baadaye kutupa macho mbele yangu kulikuwa kuna meza ina vijana watatu na mzee mmoja. Nikaangalia wale vijana nikaona pombe wanaotumia wanatumia pombe ambazo ziko kwenye soda, chupa za soda. Ndipo nilipopata siti nikakaa na mimi. Nikamwita mhudumu kwa sababu nilikuwa sifahamu hata jina lile pombe. Nikaonyesha kama ile, basi mhudumu akaniletea chupa moja ile pombe. Ile pombe ilikuwa inauzwa chupa moja shilingi 50. Sasa kile kitendo ninapokunywa ile pombe ikawa inanishinda. Kila nikinywa ile pombe inanishinda. Nilikaa kwa muda. Baadaye nilipowachunguza wale watu, nilimuona katika wale watu kuna kijana mmoja anaongea sana. Ndipo nilipoinuka na kwenda kumwomba yule kijana asogee kwenye meza ambayo niko mimi. Nilimuomba yule kijana, alinisikiliza, alikuja mpaka kwenye meza ambayo nilipokuwa nimekaa mimi. Na yeye nikamwagizia pombe shilingi 50. Nilipomwagizia pombe tumekaa naye, ila alinieleza kwamba mimi ya kwangu ninayo pale, nikamwambia achana nayo. Mimi nimekuagizia tu, kuna issue moja nataka niongee na wewe. Alipokuja yule kijana nilianza kumueleza Hali halisi, ila sikumwambia kwamba nimetoka huko kuna matatizo. Nilimweleza tu kwamba mimi nimekuja kutafuta maisha hapa, na kipindi hicho Geita inatangazwa sana kwenye maredio sehemu za machimbo. Kwa hiyo nilikuwa nimefika pale kama vile nimekuja kutafuta maisha. Ila unaponiona hapa mpaka dakika hii sina chochote hata hapa mfukoni. Salio nilobaki nalo ni kidogo sana, nimebakiwa na kama na shilingi 250 tu. Yule kijana alinionea huruma baada ya kumweleza kwa kirefu. Baadaye akaniambia sawa, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Na bahati nzuri sehemu ninayoishi niko mimi peke yangu. Akasema sasa usikae kama mpweke hapa, hebu tuchukue hizi pombe twende tukakae wote pale. Nilipofika kwenye ile meza yao akanijitambulisha kwa wale. Baadaye akamwambia kabisa huyu ni mgeni wangu jamani. Basi walinipokea kwa furaha, nikawa nao pale. Sikukaa muda mrefu sana. Akaniambia twende, tukaenda nyumbani kwake ili nikapate maji ya kuoga. Tulipokwenda nyumbani kwake nikapata maji ya kuoga, baadaye tukarudi kwenye kile kilabu. Tulipofika pale nikauliza chakula hapa kwamba chakula ni shilingi ngapi? Nikaambiwa sahani moja ya wali nyama shilingi 150 na wali maharage shilingi 100. Kwa kuwa salio langu tayari mimi nilikuwa nimebakiwa na 250, nilichokifanya pale ni kununua wali maharage, pesa iliyobaki nikawanunulia wale pombe za 50 50 chupa tatu. Tukaendelea kuburudika pale. Ilipofika mida nikaenda moja kwa moja mpaka kwenye kile chumba cha yule kijana, tukawa naye kwa siku ya kwanza. Usiku akaanza kunieleza kwamba yeye kazi zake katika mji wa Geita ni kumsaidia fundi. Yaani mnakwenda sehemu ambapo ni kijiweni, fundi anapopata kazi anachagua vijana kwenda kufanya naye kazi. Akaniomba kwamba tunaweza tukawa pamoja, nikasema haina shida, tutakuwa pamoja. Kweli kesho yake tulipata bahati, tulipofika pale akamtambulisha bosi wake kwamba huyu ni ndugu yangu. Kweli siku ya kwanza nikapata kazi ambayo ile kazi tulikwenda kuifanya ilikuwa ni kwenye mambo ya ujenzi wa manyumba. Sikuwa nauliza chochote kwa sababu ni mgeni, mwenyeji wangu yupo. Mambo ya mapatano mimi kwangu ilikuwa hakuna. Siwezi kuuliza kwa sababu mwenyeji wangu yeye ndiye anayefahamu. Ilipofika jioni nikaona ujira wetu tunapewa shilingi 1000 kwa kila mmoja kutwa nzima. Kwa hiyo nimechoka hasa. Tuporudi nyumbani, mimi nikamwambia yule kijana siku ya pili hiyo kwamba haya ndio maisha yako unayoishi kwa kulipa malipo ya 1000 kwa kutwa. Akaniambia ndio maisha ninayoishi. Nikamwambia una salio la shilingi ngapi mpaka dakika hii? Akaniambia kwamba yeye hana salio, ni kwamba pesa akipata kwenye ujenzi yote inaishia kwenye kunywa na kula. Nikamwambia ikitokea bahati mbaya umeugua kitatokea nini? Akaniambia ni majaliwa tu Mwenyezi Mungu, hayo mimi si yawazi. Nijifikiria sana, nikaona haya maisha ni hatari. Nikamuomba kitu kimoja kwamba maeneo haya ninaweza nikapata sehemu ambako kuna sehemu kwenye mafundi wa umeme. Akanambia yupo mzee mmoja ambaye ni maarufu hapa, naweza nikakuelekeza. Akaniuliza unafahamu umeme? Nikamwambia hapana, ila napenda niwe saidia fundi kwenye kazi ya umeme. Akaniambia yupo mzee mmoja lakini yeye hachukui masaidia fundi, anachukua watu ambao ni mafundi. Nikamwambia naomba nielekeze tu hiyo sehemu. Yule kijana akasema sawa. Kesho yake asubuhi kabla tujaenda ile site, akaenda akanionyesha ile sehemu. Nilifika pale wakiwa bado hawajafungua, afu yeye akarudi kwenye kazi yake. Mimi nikakaa pale. Baadaye ilipofika saa 2:30 kweli ofisi ilifunguliwa na vijana pale wakaanza kuja mmoja mmoja. Mzee mwenyewe anakuja kwa kuchelewa. Kila kijana anayekuja nafikiri ndio mwenye ofisi, lakini nakuta watu wote wanamsubiri. Ilipofika saa 3:30 mzee akawa amefika pale. Baada ya kufika yule mzee alikuwa anaitwa Mzee Swita. Alikuwa ni director, yani kwamba yeye ni fundi na ni mkandarasi anayekamata tenda za mambo ya ujenzi. Basi nikamweleza yule mzee kwamba mimi naomba kazi mzee. Akaniambia ni fundi? Nikamwambia ndio ni fundi. Akamwita kijana mmoja, akamwambia naomba mtesti huyu, anasema ni fundi wa umeme. Yule kijana akaniuliza maswali, naye ni fundi pale. Akaniuliza maswali mawili matatu, nikamjibu. Akasema, akamweleza mzee kwamba mzee, haina shida kwa sababu tuna upungufu wa vijana, ngoja nikafanya naye kazi. Kwa siku ya kwanza nilipofika tu nikapata kazi. Nikaongozana na yule kijana alikuwa anaitwa Kaka Asmani. Tulipofika site, yule mzee alikuwa anapata tenda ambazo mnagawanyika vikosi. Mnaweza mkaenda kwa sababu tulikuwa watu wengi, mnagawanyika hata vikosi vitano au sita vya watu watatu watatu au wanne. Tulipofika site tulikuwa watu watatu, mimi mgeni na wenyeji wangu wawili, kiongozi wetu akiwa ni huyo Kaka Asmani. Asmani akaniuliza mimi kwamba unapenda uwe wapi? Mimi nikamwambia mimi napanda juu. Akasema haina shida. Kwa hiyo waya zikaanza kupanda, wao wananipandishia mimi waya, mimi juu kule na mimi nazitandaza zile waya.
Kile kitendo cha ule kaka Sumani, ule uharaka mimi wa kuzitandaza zile waya na kwenye junction box na ndio sehemu ngumu, wao wanafunga chini zile switch, ambao switch ni kazi nyepesi kuzifunga. Alikuja kujishangaa, na ile nyumba ilikuwa ni kubwa. Alikuja kushangaa ndani ya masaa 6 mimi nashuka kwamba nimeshamaliza junction zote. Akasema wewe haiwezekani, hata tukitoka hapa tunarudi kwa ule mzee, mzee hawezi kukubali. Nikamwambia kwa nini asikubali? Akasema haijawahi tokea kwamba tufanye nyumba kubwa ya namna hii, nyumba ya vyumba 9 tu kwa mara moja tuimalize hii kazi. Nikamwambia mimi ndio nilivyozoea kwamba mimi naona hii kazi kwangu ni ndogo. Akasema ngoja nipande nihakikishe. Ilibidi apande juu kule ahakikishe vile viungo nimefunga sawa. Alikagua kiungo kimoja baada ya kingine, akajidhihirisha, akaona vyote nimefunga vizuri, hakuongea chochote. Akasema sasa tuendelee kupoteza hapa muda, maana tukirudi mapema haina sababu, watu wote pale wanarudi jioni. Basi tukiwa pale, mimi nikaanza kuongea na yule kaka Asumani kwamba hivi, akasema huyu mzee kazi ni nyingi sana ambazo tunakuwa tunapewa, na hizi kazi tunapokuwa tunapewa tuna uwezo kufanya hii kazi siku 2 au 3, afu ndio mnapewa kazi nyingine. Nikamwambia tufanye hivi, wakati tukiwa pale tumejipumzisha, hatuwezi tukaongea na secretary anayepokea kazi pale. Akipokea kazi zisifike kwa bosi, zije kwako. Alafu tukipangiwa kazi na ule mzee tunaimaliza mara moja, alafu tunamwambia hatujamaliza. Alafu tunapomwambia hatujamaliza, sisi tunakwenda kuzifanya zile ambazo tunakuwa sisi na secretary. Akasema du, hilo ni wazo zuri. Nikamwambia hivi ndio tutafanikiwa, lakini ukisema uende kama unavyokwenda hivi itakuwa ni ngumu sana kwenye maisha yako. Alinishukuru sana yule kaka, akasema umenipa wazo ambalo lilikuwa katika maisha yangu sijawahi lifahamu. Nikamwambia basi tufanye hivyo. Kweli tulifanikiwa kuongea na secretary, na kweli kulikuwa kuna kazi nyingi ambazo hata zingine mzee hajapewa kwamba hii ni kazi, kwa sababu mzee akifika anakagua kuna kazi ngapi. Basi zile kazi ambazo mzee hajapewa tukapewa sisi. Secretary akatuuliza, sasa mtazifanyaje hizi kazi nazo hapa na huku mnapewa kazi na huyu mzee? Asumani akamwambia kwamba huyu kijana ni hatari, anafanya kazi utafikiri kwenye mikono yako amefungwa mota. Sijawahi ona kijana kama huyu. Basi ikawa ni siri kati ya sisi watu watatu na secretary wa nne anayepokea kazi. Baada ya hapo alipokuja mzee tukamweleza kwamba ile kazi haijaisha kama tulivyokuwa tumeipanga. Sawa, kesho yake inatakiwa turudi kwenye ile kazi, ndio tukazichukua zile kazi ambazo alizokuwa amepewa secretary, ndio tukaenda tukazifanya zile kazi. Sasa baada ya tulipewa nyumba mbili kwa matazamio. Zile nyumba tulipozimaliza tukapewa pesa nzuri sana, kwa sababu unapopewa zile tenda unapewa na namba za simu za mteja. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza tu mimi nimeanza kazi nilipata karibuni 70,000 au 65, ambao nimeikataa kule shilingi 1000. Kwanza niona kazi ni ngumu, afu malipo shilingi 1000. Maisha yakaninyokea. Kwa hiyo na zile kazi ambazo tulivyoanza kuzifanya kutokana na secretary anatupasia, maisha mimi yakabadilika. Baada ya muda nikamwaga yule rafiki yangu kwamba mimi natafuta chumba changu, tayari nimeshajiwekea akiba ya kutosha. Alafu wakati huo yeye anapokwenda kwenye pombe za kienyeji, tangu mimi nilipoanza kupata maisha mazuri, nikawa namtoa kwenye usiende kwenye vilabu vya pombe za kienyeji, twende baa. Nilipopata chumba changu nikaanza kununua vitu vya ndani. Kila ninapofanya kazi nawekeza vitu vya ndani, nikifanya kazi nawekeza vitu vya ndani. Baadaye nikawa tayari ndani kumekamilika. Siku zikaendelea kwenda, yule kijana aliendelea kuwa rafiki yangu sana. Baadaye nikiwa kwenye yale maisha tayari nina muda sasa nikiwa kule, nikazikumbuka namba za anko yangu wakati nakimbia Mbeya, nikazikumbuka namba za simu ili nipate mawasiliano na familia yangu. Imeshakatika tayari mwaka na sehemu. Zile namba nikaanza kuzikumbuka kwamba namba zile zilikuwa zinaanza jumlisha 255, namba zinaendelea za simu. Nikazikumbuka, nikapiga simu anko wangu nikampata. Kumpata akanieleza habari ya kule kwamba huku saizi mambo yametulia, wewe uko wapi? Nikamwambia hapana, huwezi ukajua niko wapi, ila mimi nilikuwa naulizia tu utaratibu kwa familia yangu inaendaje. Akanieleza. Baada ya kunieleza nikamwambia basi ninaomba nipate mawasiliano ya mke wangu. Nilipopata mawasiliano ya mke wangu ndipo nilipomtumia mke pesa ili aje Geita Mwanza. Kabla mke hajaja, nikiwa mimi naishi Geita, tayari nilikuwa na mwanamke mwingine ambaye nilikuwa nimempangia tofauti na ile sehemu ninayokaa mimi, ila maisha yanaendelea. Kwa hata mke alipofika hakutambua kwamba mimi nilikuwa na mwanamke mwingine. Maisha yalipokuwa yakiendelea, ilikuja kufika sehemu hiyo rafiki yangu alinipokea akapata ajali, akawa amepoteza. Sikukaa siku nyingi tangu tumezika yule rafiki yangu, sikukaa muda mrefu sana, Ikapita bomoa bomoa kwenye zile ofisi zetu. Ilipopita bomoa bomoa kwenye zile ofisi, yalikuwa ni maeneo ambayo ya si rasmi ya kwa ajili ya ofisi. Ilipopita bomoa bomoa, ile ofisi sisi ikasambaratika. Sehemu ya kupatia riziki ikawa haipo. Yule mzee akapata ofisi sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni mbali na pale. Mafundi wengi waliokuwa na yule mzee, wengine walitawanyika, wengine walikwenda kwa yule mzee. Lakini mimi nikapiga mahesabu kwamba mimi siendi kwa yule mzee. Nitakaa maeneo haya haya, wanapokuja kuuliza watu kwamba waliokuwa hapa mafundi wako wapi, mimi ndio nitakuwa napokea kazi. Ndio nikawa naishi kwa staili hiyo. Maisha yalikuwa yanakwenda, lakini sio kwa kasi kama nilivyokuwa na yule mzee. Hata yule mzee naye maisha yake kidogo kasi ilipungua. Na tayari ule mji kwa sababu ndio ulikuwa unaanza tayari katika kazi, mwanzoni zilikuwa kazi nyingi, ilipofika sehemu kazi zilipungua. Na vile tukuja kuvunjiwa ndio hali ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo nikawa naishi yale maisha ya hapa na pale. Tayari wakati huo naishi maisha hapa na pale, familia yangu mimi mke ameshafika. Alikuja mke na mtoto mmoja. Nikiwa kwenye yale maisha ambayo mke wangu akiwa naishi naye na mke mdogo ni naye, hali kidogo ya maisha ilianza kuwa si shwari. Baadaye katika ile hali ya ugumu wa maisha nilikuja kupata kibarua kwenye kampuni moja ambayo ilikuwa mgodini, ilikuwa inajihusisha na usambazaji wa umeme ambayo ilikuwa inaitwa Geita Power, lakini nilifanya ile kazi kwa muda mfupi, ilikuwa ni kazi ya mkataba wa miezi 3. Nilifanya pale kama kibarua. Nimeifanya ile kazi kama kibarua, ilipoisha miezi 3 nikarudi tena kuendelea maisha ya kijiweni. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2009 nikiwa Geita Mwanza, nilipigiwa simu kwamba babangu amefariki. Ndipo baada ya hapo nilikuwa na jivisenti kidogo, nilichokifanya ni kutoka Geita Mwanza moja kwa moja mpaka Mbeya kwa ajili ya mazishi. Baada ya mazishi nilikaa pale mpaka matanga alipokuja kuisha, ndipo nilipokuja kurudi Mwanza, Geita Mwanza, na kuendelea na maisha ya pale. Baadaye nikipata vijisenti nikaanza kuzunguka kutafuta waganga wa kienyeji. Mganga wa kwanza niliambiwa kwamba ukienda Bariadi kuna waganga wengi. Kwa nikatoka Mwanza nikaelekea moja kwa moja.